Wataalamu wanasema kwamba moto hauzai moto mwingine, moto unazaa majivu. Ndivyo ambavyo pia Diamond Platnumz, msanii mwenye ushawishi barani Afrika, anadhihirishia pia dunia pamoja na Tanzania kwa ujumla kwamba yeye anaweza kufanya kile kutokana na kwamba amewekeza kwa muda mrefu kwenye kile ambacho anakifanya, kuanzia pale Nenda Kamwambie mpaka leo anacheza Yope. Sawa, anamzungumzia Diamond Platnumz, bidhaa ambayo inang'ara sana, ni almasi ambayo imetoka mchangani, sasa hivi inafanya makubwa sana. Kwenye ofisi ambazo amekwenda na baadhi ya watu ambao walikuwa akiambatana nao pamoja na wale walinzi wake ama bodyguard. Tumeona pia Diamond akizunguka ama akipiga misele katika moja ya ofisi zake. Wengi wanasema kwamba huenda ikawa ofisi ya Wasafi. Sawa, Diamond hivi karibuni pia aliweka wazi kwamba atajenga headquarter ama atajenga pia ile tawa kubwa kabisa, jumba kubwa ama ghorofa kubwa kabisa ambayo itakuwa ikifanya kazi kwenye lebo yake hiyo pia. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinavuma sana, pengine huenda ikawa ni hii ama vipi, japo watu wengi kwa mujibu wao katika mitandao mbalimbali ya kijamii wanasema kwamba ofisi zake pia tumeona baadhi ya sehemu hiyo ipo mjini, iko pembezoni kabisa mwa mji, umeelewa vizuri, ni ofisi fulani, vinyumba fulani zimekaa vizuri na mpangilio wako uko vizuri sana, lakini watu wakawa wanajaribu kila mmoja kutoa maoni yake kwamba huenda ikawa hivi ama vipi. Lakini wewe kama umefuatilia pia matukio kadhaa katika mitandao mbalimbali ambayo inamhusu Bwana Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz, utakuwa unaamini kile ambacho nakueleza rafiki yangu kuhusiana na kile ambacho anakiandaa. Sawa, kwa hivyo nakupa hii mapema sana uendelee kuishi nayo, na chochote pia kinaweza kikatokea kuhusiana na kile ambacho Diamond anakifanya sasa hivi. Pia kila siku jamaa anafikiria uwekezaji mpya. Hii ni Smile TV.